Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Dar es Salaam, na hapa nimesimama maeneo ya daraja la Salenda ambapo leo hii kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amezungumza na waandishi wa habari kuhusu swala zima la ulinzi na usalama, ikiwemo juu ya kudhibiti vitendo vya uhalifu. Miongoni mwa maeneo ambayo yanatajwa ni katika maeneo haya ya daraja la Salenda ambapo kumekuwa na vitendo vya kiuhalifu vikitendeka na baadaye watu wakitenda vitendo hivyo vya uhalifu wanakimbilia katika baadhi ya maeneo ambayo yana vichaka. Mengi zaidi, Kamanda Muliro amezungumza nasi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa miezi 6, yani Januari mpaka Juni, hali ya usalama iliimarika kwa kiwango cha juu na mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu ilikwenda vizuri. Baadhi ya watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na makosa ambayo yalikuwepo kwa wakati ule ya unyang'anyi wa kutumia silaha yalishughulikiwa vizuri, na mpaka sasa hivi hali iliendelea kuwa shwari. Hivi karibuni zilitokea taarifa mbili katika eneo la daraja la Salenda. Kwanza ni dada mmoja kudaiwa kuporwa simu yake na wahalifu ambao pia inadaiwa walikuwa na visu. Wahalifu hao kwa mujibu wa mtoa taarifa anadai walikuwa ni wawili. Walivyojaribu kumpora simu akang'ang'ania, kwa hiyo wakaichukua baada ya kuwa wamejeruhi kwenye mikono, na alikuwa anafanya mazoezi asubuhi. Lakini baada ya wiki mbili tulipata taarifa nyingine kwamba mtu mmoja akiwa anafanya mazoezi na akipita eneo hili la daraja la Salenda, naye alikuwa na simu yake, likakotokea kundi la vijana wawili wakajifanya na wao wanafanya mazoezi. Walivyomnyang'anya simu akang'ang'ania, mmoja akatoa kisu akamjeruhi kwenye kidole, Habari hizi zilitusikitisha, na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pamoja na kazi yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu iliamua kufanya kazi ya ziada ya ufuatiliaji na kubaini kwamba eneo hili la Mikoko ni moja ya maeneo ambayo watuhumiwa wale wa makosa hayo wanajificha kabla ya matukio, lakini baada ya matukio wanakimbilia kwenye mikoko hii. Jeshi limefanya ufuatiliaji mkubwa wa watu wanaojihusisha na matukio haya. Watu watatu wamekamatwa ambao wanakaa wengine Kinondoni, wengine Mabibo na mwingine Mburahati. Lakini tunaendelea na ufuatiliaji mkubwa wa watu ambao wanatumia pikipiki na kupita maeneo tofauti, na wakikuta mtu anaongea na simu wanampora simu. Swala hili ni kero ambalo halikubaliki, na sisi kwa kutumia kamisheni zetu zote, kwanza ni kuwa tumewabaini, lakini pili watakamatwa kama ambavyo baadhi yao wamekwisha kamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, sio hivi tu vilivyotokea. Na kimsingi kwa ujumla wake jeshi halijawahi kushindwa na jambo lolote. Narudia, jeshi kama taasisi ambayo imewekwa kisheria haijawahi kushindwa na jambo lolote ambalo lipo kisheria. Watuhumiwa hawa Pamoja na kusimamia misingi ya kisheria, na watahadharisha tusije tukalaumiana. Narudia, jeshi litajikita kutimiza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa misingi ya kisheria, na katika hilo tusilaumiane. Hatuwezi kuona watu wema wakijeruhiwa vidole au kujeruhiwa kwenye mikono eti tu kwa sababu mhalifu anataka na anaamini kwamba simu au kifaa cha kieletroniki alichonacho mtu anaweza akakichukua na kukimbilia kwenye mikoko kama hii. Kikosi chetu cha mbwa kimefanya kazi nzuri ya ufuatiliaji. Tuliwakuta baadhi wamelala maeneo haya, lakini taarifa fiche kutoka kwa wananchi tumewafuata maeneo tofauti na eneo hili. Nachotaka kusema, eneo hili liko shwari na watu waendelee na kazi zao kama kawaida bila taharuki. Wale wengine walikuwa wanafikiri kwamba hili ni shamba la bibi eneo hili, narudia, tusije tukalaumiana. Jeshi litazingatia misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama na hakuna hofu yote itajengwa na mtu katika eneo hili. Narudia, hakuna ambaye yuko juu ya sheria, wahalifu hawako juu ya sheria, na tutawashughulikia vikali kwa mujibu wa sheria. Tutashirikiana na mamlaka zingine kuona kwamba usalama unaimarika eneo hili, ikiwa ni pamoja na kuwa na mwanga, lakini mifumo ya kisasa ya masuala ya kiusalama ni kuwa na kamera barabarani, CCTV. Kwa hiyo kila anayetenda jambo fulani ajue anaonekana. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuwa moja ya mbinu ya kisayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa sababu moja ya kitu ambacho nafikiri hawa wahalifu wanapokuwa wanatenda vitendo hivi wanaamini kwamba hawawezi kufahamika au hawawezi kujulikana. Ndio maana tunatumia mfumo ya taarifa fiche kuwabaini, lakini kamera za barabarani kwenye miji ni moja ya swala ambalo tutashirikiana na mamlaka zingine kuona kwamba masuala hayo nayo yanafanyika ili kusaidia katika masuala ya kiusalama, si tu kwa watu wanaofanya uporaji, lakini pia hata kama ajali inatokea, sisi inakuwa ni rahisi kubaini. Kwa mfano, kuna ajali zilitokea pale kwenye daraja la Tanzanite, mifumo ya kamera ilitusaidia kubaini mtu aliyogonga na kukimbia na kumfuatilia na kumkamata. Na mtu huwezi kupingana na sayansi. Mtu huwezi kupingana na sayansi, kwa sababu sayansi inakuonyesha kwamba ni wewe uliofanya jambo X muda fulani, tarehe fulani, na ukaondoka kwa mwendo fulani. Kwa hiyo hata hili jambo tutashirikiana na mamlaka zingine, lakini kwa kifupi sana, hali iko shwari, watu waendelee na shughuli zao. Kinachojitokeza sasa hivi ni watu kuforward na kuforward na kuforward zile message. Kwa hiyo ukizisoma haraka haraka, na kama ulikuwa hujazisoma kabla ya hapo, utaona kuna tukio lingine limetokea Salenda, kwa sababu ile message imeandikwa bila muda, bila tarehe, lakini ikitoa tahadhari kwamba currently, just now, another incident has happened at the same place, people being involved and assaulted with pangas. Kwa hiyo haina tarehe. Ukisoma leo itasema just now another incident has happened. Ukisoma kesho ni just now another incident has happened at Salenda. Ukisoma baada ya wiki, ukisoma baada ya mwezi, na hata ukisoma baada ya mwaka, itategemea wewe umekutana nayo lini na wapi, utakuta kwamba kuna tukio lingine limetokea Salenda.
Kwa hiyo ninachotaka kuwahakikishia wananchi, hali ni shwari na eneo hili limedhibitiwa, lakini hatutakuwa tukifanya operation. Mfumo sasa kuhakikisha maeneo haya yanakuwa salama, pamoja na daraja la Tanzanite na maeneo mengine kama Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, Pugu kule Kirumba, Pugu Kichangani, Bangulo kule juu Tegeta, mpaka Mabwepande huko Kimara mwisho, Kimara Kibo, kote huko tunaimarisha mifumo ya kiusalama kwa kushirikiana na wananchi ambao wako kwenye makundi mbalimbali kuona kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Narudia, hatuwezi tukaacha wakatamba. Jeshi la Polisi lipo kuona kwamba wananchi wanakuwa salama, na kazi hiyo tunaiweza, na nawatahadharisha tena wahalifu, tusije tukalaumiana. Tutatenda kwa mujibu wa sheria, lakini tusije tukalaumiana.